Na pia Julai si ni Thug Rock.
Fanya hivyo daily. Julai baridi ni 3D. Noma mzee.
Kusika naingia pale.
Lakini unajua hizo, unajua buda, siku hizi ndo naona ilikuwa ni thug. Sisi tulikuwa kawaida kwanza kukuwa na hiyo nyumba. Juu kuna time tumeshindwa hata kulipa, tunabembeleza landlord. Landlord ako tu hapo kando. Anaishi na sisi kwa hiyo mbao.
Yeah.
Lakini sasa
Hata yeye mwenyewe hajajitengenezea yake vizuri. Yeye pia ni baridi.
wakina Waruinge.
Yeah.
Zimekwambia watu wataki kuharibu hesabu.
Eh, industrious mbaya.
Na saa hiyo mtoi wake ako majuu ya ukweli.
Yeah. Country gani?
I think alikuwa kwa Holland. Na yeye yake si ball, yake ilikuwa ni wax.
Na ila iko na nyinyi kwa mbao.
Bumper to bumper. Kitu ilimtoa kwa mbao ni post election violence. Juu sasa unajua Kasabuni ni Wajaka ndo wengi.
Yeah.
Alafu huko Babadogo huko chini Londi, Wakikuyu ni wengi, Wajaka ni kidogo. So huko Londi huko chini Wajaka walikuwa wanapigwa wanakuja Kasabuni. Huku Wakikuyu wanapigwa wanarudi huko Londi.
Londi.
Lakini sasa kitu ilikuwa nakatisia na inanikatisia hadi saa hii is watu waligeuzia mpaka mabesti zao.
Yeah.
Unajua si tunacheza ball pamoja nini, lakini sasa unaanza kuangalia Mkikuyu.
Shikilia runinga. Dudaje iko ghetto alishikilia tu screen. Uko tu Thug Rock lazima iishe.
Mimi nishaishikilia radio, lakini radio nilishikilia time ya Pastor Pius. Unasikia
Yeah.
nikajua hapa lazima.
Manake nakwambia.
Manai, akifanya speaker narudi nyuma, unajua hiyo ndo kabisa.
Yeah, imenini.
Wapi?
Oh, okay. But sasa nilikuwa nataka tu rewind kabisa. I am utsema so ulikuwa raised in Kasabuni.
Yeah. Nilikuwa raised in Kasabuni, but nilikuwa raised in Kasabuni from class 6 7.
So kuzaliwa ilikuwa wapi?
Juu kuzaliwa nimezaliwa Russia Hospital.
Kuzaliwa? Oh, Kisumu.
Hiyo ni Kisumu.
Rasia. Alafu sasa kuishi kama mtoi, mko mnaishi wapi?
Yeah, Russia. Sasa Russia kuishi kama mtoi. Unajua mimi ni first born kutoka chini.
Yeah, oh, okay.
So mzae alikuwa ako kwa kitu mbaya sana kama watu wengine wanazaliwa. Kuna alikuwa anapoa Mombasa grandfather alikuwa kuna ma vitu pale 1 2 3, and then sasa saa zile mdama alikuwa ako na futi ya Chiamine, akapigwa transfer kaingia Kisumu. Bado tuko well vinoma. Sasa kuingia Kisumu akakama karubiwa nini, sijui kama ni the same time pia alikuwa amebondwa na bike yake, so vitu zikarudi chini, tukarudi kwa Thug Rock.
Thug Rock.
Kwa hii Thug Rock mzae akasema hii Thug Rock haiwezi kubali, si anakaa Nairobi. Na Nairobi anakaa na nani? Anakaa na mimi. Buda na mimi ni mpienga bana. Tukakam tukaanza kuishi
So alikuja na wewe solo ama wewe na mother?
solo sisi wawili.
Yeah.
Yeah. Hiyo ndo mwanzo wa Thug Rock. Juu ile treatment, Buda alikuwa anatembea na mimi long distance, long distance, long distance bana. Ma distance mother angeweza kutembea na mimi, lakini sasa ni sawa tu. And then unajua na jam jam, alikuwa na jam jam faster juu ya sasa hizo situation ya.
Unakumbuka pale umetoka. Funa na ngono nimekuletea ishi.
Raya dakika mbili.
Shida hivi magita ngoge.
Magitago alikuwa anatuambia nyelo dum kuomika simba.
Yeah.
So inabidi nyelo dum kuomika simba, jump on you like a lion.
Ati nalo?
What? Au pounce, hiyo ni kupounce. Au pounce on you.
Unasema nini? Mzae alikuwa anatuchapa hadi in advance.
In case anaenda anarudi.
Aje?
Si hata hiyo sasa ndo swali namuuliza, je, kitu umedunini? Mimi nataka kutoka. Na wewe najua lazima
Yeah.
tu utafanya kitu.
Yeah.
Sasa ngoja nifanye, unajibishana na mimi kofi. Nakuchapa, pigwa in advance. Ndio akienda kirudi pia hata kwa kuna hasira sana. You know, sometimes hata naweza piga safari na akikuja pia kuangalia kama kuna mood fit ya uwezi ukavunjwa. But back to the story. Tumetoka na mzae Kisumu, tumekaa Nairobi, tunaishi kwa single room. Kuna place inaitwa Kayaba.
Yaani Mathare North. Kayaba iko wapi?
Mukuru.
Kayaba Mukuru.
Ni Mukuru.
Mukuru.
Oh, okay.
Mm.
So
Kunajuaga wajaka akitoka huko inakuwaga straight Mathare North.
ni Mathare.
Hata si south, ni north. Sijaona kuna Mathare South.
Na
Najuaga
Ni no.
Kibera.
tu ni north. Eh.
Sasa tukaenda Kayaba. So pale Kayaba tunaishi tu na mzae. Unajua hapo sasa nikaanza hapo vitu zilianza kuwa real sababu hakuna choo. Nikitaka kwenda choo naona nikiambia budangu nataka kwenda choo, naona ametoka na gazeti bigi sana na itandika hapo nje ya mlango. Anaweka mawe kwa kona nne.
PL guy.
PL kaka. Mimi huyo. Mimi nilianza kwenda chuo mapema sababu buda yuko busy.
Yeah.
Na tuko tu wawili, so lazima aende job. So nilikuwa nalia, nakumbuka nikilia, I was not old enough, nakumbuka tu waking'ang'ana kunifikishia hii mkono ishike hii
Ulianza kwenda ukiwa how old? Eh, hiyo ujinga hiyo
Age limit,
side,
nakumbukaga.
eh?
lazima na waje sasa hizo mi tena mi ni mnono, nilikuwa mnono, so hii mkono haiwezi.
Mm.
So budangu alikuwa ananitrain kila siku usiku, ukora ni sogeza mkono na chini kidogo hivi. Buda, mzee alikuwa jo comedian bila kujua huyo.
Mafia.
So kutoka hapo alikuwa anafanya na kaa ngumu. Kutoka hapo manini family members wakaanza kukaa moja moja. Buda Kayaba tushaitolewa roof na landlord.
Rapture alikuwa anatuambia juu ya hizo jo.
Hujalipa.
Hivyo ndio ghetto wasodiliwa nao.
Sasa unajua budangu kuna vile huwezi ambiwa.
Rent.
Hii fundi tu ndo hajamaliza nini na nini. Watakuja.
Hataki mtu yeye ajue ni thagro.
Hataki mtu ajue ni thug rock, unaona. But sasa unajua nikiground na kama kujua roof imeng'olewa.
Mm.
Kuna time wanajangwa mlango.
Mm.
Hiyo ndo negotiation. Unataka mlango?
Kosa ikitolewa roof na mlango wewe ni mnyama.
Juu
Aje hivyo?
unajua
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
juu unajua sasa ndio atoe roof. Amejua hii mlango ikutishi. So mlango sawa, nasongesha kitu kwa mlango.
Aja mvua.
Sasa mvua kuna hii baridi inapitanga ya kutoka juu na tumanyunyu, hiyo ni tricky. Hiyo lazima uchangamke.
Yeah,
Unaona?
Mm.
'cause Rapture alikuwa na joka hiyo ati utakuwa katikati ya tao unaona kunanyesha.
So babu hapo
Sikia watu wametoka mbio unashinda kwani kumbe ati mtu hajalipa rent na roof ilitolewa.
Mm.
Sasa alikuwa ameongea mbaya.
Eh.
na alikuwa
But amekumbuka lazima aende rearrange vitu.
I mean,
lazima rearrange atoe hiyo kiti yake ama iko side ya TV buda.
So ikitolewa roof hiyo tolewa yote ama watoaga at least part of it.
Kapat. Haizi toa yote juu unajua tena ghetto. Mabati pia iko legit.
Yeah.
Labda ni ile tank ilikatwa. Alafu so zimeshikanishwa, zimeshikanishwa maparts.
Madram, eh.
So anatoa tu part fulani significant.
Enough ku make very uncomfortable.
Ndo nini, ulipe.
So unasema watu wakaanza kukuja kwenyu ama?
No, as in family members wakaanza ku come one by one.
Hapo tu Kayaba.
Bro mine. Sisi wote wa 10 kwa hiyo nyumba.
Karoom kamoja ama?
Karoom kamoja. So kwa hiyo room hapo ndo madisani nikakam watu wakaanza watu wanaombaomba places za kulala. Buda ushaona kitu kama hiyo kweli nani? So nyi wawili mtaenda kulala kwa nani?
Nakumbuka kitu kama hiyo.
Watu wenye walikuwa na doze ni masista zangu alone ndio walikuwa na doze kwetu. Na mimi.
Oh, sasa wewe wote pia wakakuja baadaye.
Wote walikam, everybody sasa alikam mpaka mother. Mother akaanza kuuza chapo. Tukaingia sasa kwa kadabo room, nikaanza kufeel tumeanza kuwa rich. Yeah. Mother akaanza kuuza chapo hapo kidogo. But still nyumba haitutoshei, so magalde ndo bado nalala mtaani.
Mlikuwa family of how many?
Family tulikuwa family of 8.
8. Mother moja.
Mother mmoja buda.
Na nyote mli survive because mimi from a family of 8 but only 5 of us survived for long. Okay, let me say 6.
Sisi wote,
6 survived and then 5, but sasa tumebaki 4.
sisi pia tumebaki 5. But wote wenye wamepass kama already ni wasee wa bigi.
Oh, okay. Because mimi wawili walipass wakiwa watoi, then wawili wakiwa adults.
Ndio, so wase waka come through. Nakumbuka watu wakinitumatuma nikaite sizi ya mine. Nimetengeneza tu coins hapo. Nilikuwa na masista peng mtu wangu, lakini sikuwa naona wakiwa mapeng, so nilikuwa nashinda manega nini mnaona kwa hawa? Juu alikuwa na
But hiyo time ukiwa mtoi unyiti rada.
Yeah,
Unachukua tu bob yako.
ako, nini yako, unaenda unamuita. Alafu unacheza chini. So hapo hapo before sisi ndo tulikuwa WhatsApp na Telegram.
Before WhatsApp and
So nini, wengine wakaanza kuolewa. Bro wangu mbigi akapata works pale. Sister yangu mbigi akukaa mjui alikuwa ashaolewa huku Kisumu sasa.
Oh, okay.
So tukawa sasa
Sasa natry kuunderstand gap. Sister yako mbigi, gap yako na wewe?
tumeachana 2 years, 2 years. 2 years, 2 years, 2 years, 2 years, 2 years, 2 years.
So umeachwa na 16 'cause wewe ndio uko mwisho kabisa. Oh, okay.
2 years, 2 years, 2 years, 2 years, 2 years. Yeah. So mzae akapigwa, kuna works ikaisha hii maeria pia, akapigwa tena transfer ingine, akaingia akarudi Kisumu. Sasa akaniwacha kwa mkono ya best yake wa church, si relative, best wa church. Sasa huyu best wa church anaitwa Michael, siwezi msahau. Hapa sasa Michael ni mtu mzuri sana, big up yourself mtu wangu. Na budangu unajua alidu hivyo juu hii chuo ni ya Catholic, na by the time ananisaria hapo anajua huyu atalipiwa secondary na Catholic, na hata job atapata tu huko juu hata yeye ni padri. Yeye anajua Huo ni bonke, huo ni padri huyo.
Yeye ni bonke.
Sasa ndo maana alikuwa amenisare kwa msee pia mwenye wako na jumuiya, najua unajua jumuiya, eh? Jumuiya, wako jumuiya moja, wako nini hizo ma meetings zao wazae. Sasa mali noma ilikuwa inatokea ni mali mimi nilikuwa nauza sasa mahindi at a tender age, mahindi boil kwa besheni nimeziweka hivi kwa kichwa. Sistangu siku moja anakuja kuniona. Sasa sistangu ndo alikuwa anaishi Kasabuni. Anakuja kuniona. Yeah, anakam kunicheki nini, anataka kubuy vitabu and stuff. Sasa alishuka hivi kwa stage akakutana na huyu mtoto anakaa familia.
So hiyo ni hustle ya huo Moses?
Hiyo, Michael.
Ah, Michael yani. Yeah.
Ni ya so hiyo sasa ndio tulikuwa tunajamisha zaidi. Na mimi ni mjunior. Sasa mtashi akadai, una hizi nini? Akatoa ngori, atanauliza ati asi anauza hizo ni zake za kubuy vitabu. Vitabu gani? Na sisi tunabuy vitabu mtu wangu. Hiyo hiyo siku sasa ndo mtashi alitoa noma. Sisi yao nikajipata Kasabuni. Unaona?
Sasa uko how old ite?
Niko hiyo ilikuwa class 6, hiyo ni 12.
12.
Sasa hiyo 12 ndio sasa nimeanza kupiga ball noma pale, nataka natafuta inaitwaje?
Greener pastures.
Greener pasture, na nataka ile ku forge ile birth certificate.
Birth,
Yeah.
Irudi hata at least 1 year nyuma. Mzee.
Oh.
So hapo sasa ndo nikaanza kupoa ile area nini? Tafutiwa chuo. Sasa unacheki hapo sasa so many things nimezifanyia hapo hivyo Kasabuni.
Oh, okay. Na nini likamkuwa Buda nali nini ukiwa how old?
Ali dedi hiyo tu 12 hiyo. Hiyo tu 12 hiyo ni class 6.
Yeah. Oh.
Hiyo tu 12 ndio alinini, na alikuwa msick. Nilikuwa niko mdogo, sikuwahi ambiwa hiyo sickness ni
Haikuwa ni zile mano chera.
Mano chera.
Cause chira ni cancer. Juu cancer imededisha wajaka wengi.
Alafu unaanza kusema ni chira.
Wale wame go down ka chira. Cause unajua hiyo time you understand like mko in this village environment, there's this disease that's not responding, it's not malaria, and it's not responding to any cure.
You don't understand it.
So itakuwa it's a curse. Huyu mtu
Exactly. Na hiyo ndio ile saa kunywa manyasi. Sasa pia umesha kunywa manyasi zimekataa, inakuwa tu ni ile makosa uliduna ilikuwa mbaya sana. But mzae ali nini tu.
So naanziwa hizo.
Ilikuwa natural causes. Sijui mbona sijawahi kuwa serious na nini na cause yake, but unajua sasa mimi nikiwa mdogo hakuna mtu alikuwa anashughulika na mimi, kwa kitu wasee wanalia around, wasee wanalia, you know. But hakuna mtu anaweza kuja anze cheki ni juu ya hii, ni juu ya hii, ni juu ya hii.
Oh, ulienda kwa nini? Ulienda funeral ama uliachwa Nairobi?
Of course, funeral zenye niliwachwa iliuma sana, ilikuwa ya nini, ya brother yangu. Brother, hiyo time bado tulikuwa tuko Kayaba, which means hiyo time bado nilikuwa niko mdogo sana, so hiyo ndo niliachwa, lakini ya mzae singewachwa.
Bro, kwani nini ilikuwa mbaya na alidedi akiwa how old?
Bro alikuwa twin bro wa bro wangu sahii mbigi. Alikuwa ako class 7 ama class 8. Hey, hii ghetto ni noma, alidungwa madaga, man.
Ooh, ah, iza ja. Unajua mtu huyu nilikuwa na expect uniambie alikuwa na malaria ama alikuwa yeah, nilikuwa na expect malaria ama kugongwa na gari. Yeah, ni crime.
But unajua ghetto unazaliwanga kama wewe ni mtu mbigi. So by the time unafika class 8, wewe sasa hata wewe ni mbigi zaidi. Hiyo time walikuwa nauza matape. Hiyo ilikuwa, si unajua ni enzi ya ma CD hata sijakama.
Yeah.
Yeah. So ilikuwa ni area ya matape, ilikuwa na kafiti. Area ya matape imetengenezwa njaro fulani, alafu walikuwa napo hapo maboy wengi. So I think kulikuwa tu na wrangles, maboy wameanza hapa na kule nini na nini. Ilikuwa noma sana yani.
Oh, okay. So usha move to Kasabun. So ni wewe tu na sistako?
Mimi, sister yangu na watu wake, mtu wake.
Oh, okay. Hii time sasa uko class 6.
Niko class 6 naenda 7 pale.
Ukaenda nini gani? Chuo gani sasa? 7?
7 niliishia bado mzae bado alikuwa lazima niende tu the same same. So nani hakuwa anataka
Oh, so ulikuwa unatoka Kasabun unaenda mpaka yuko Kayaba.
Kayaba. Lakini sasa juu ya do mtasi akaona wacha tu sasa, akanichinjia nikaanza kukaa sasa na shemeji yake, bro ya mtu wake. Alikuwa anapoa Kayaba pia coincidentally. Sasa nilikuwa napoa huko, lakini sasa hapo ilikuwa rahisi kidogo juu alikuwa na communicate, plus nilikuwa naenda Kasabuni kila Friday na naenda chuo kila Monday.
Oh, okay.
So chuo iki nini hivi Friday mimi huyo, na hiyo time nilikuwa nalipaga fare kobole ama nikose kulipa, na kalia tu katikati ya madha fulani hapo akinishikilia hivi, mimi nafika bila kulipa. Hiyo asubuhi Monday narudi chuo. Nilikuwa napanda hizo gari za South B. Nilikuwa nafurahi sana kupatana na maboi wa highway. Highway secondary nini, mandai zinachuna.
Kina Oscar Sudi.
Nilikuwa amechobuko.
My old boy, eh?
Azikumbukia akisema alisema alitokea huko jo wasea highway, akasema jo buda hatujai kuona hapa.
Oh.
Aliangalia mpaka faili ya 1978 akitafuta Oscar na Sudi.
Ah, wapi.
Yeah.
Lakini sasa so nilikuwa nasikia poa. Tulikuwa hii ni by the way tu, kulikuwa na gari mbili zenye naweza panda. Kulikuwa na za Kayaba zilikuwa zimechapa deadly. Na zinge hazikuwa zinajaa mapema. Gari inaenda ikikohoa, gari watu wako mbele, watu wako nyuma, ni kama mko gari tofauti. Nilikuwa napanda gari za South B, afadhali yani nitoe huko South B nivuke daraja niingie chuo. But sasa hivyo ndo vile imekuwa.
Oh, okay.
And then nikamaliza primo, and then sasa nikakam sasa full time. Juu tukifunga chuo sasa nilikuwa nashinda Kasabuni hapo kwa. Alafu sasa nimemaliza class 8. Nimetulia mtaani.
Seko ukaenda gani?
Seko nilienda kwanza, seko kwanza nilikula kwanza 1 year mtaani bila juu hakuna maganjere.
Fee.
So
Ungefikiria una join uni.
nangoja results.
Like
Nikaingia nini inaitwaje? Hii chuo ilikuwa kwa plot. Lily Vision. Cheki. Unaona ground floor ni industries. Hii chuo iko light industry. So literally mali tunasoma ni industries. So huyu anaitwaje? Huyu mwenye hii chuo yeye ametuchukua kama sijui ni products ama nini juu ukiingia hivi light industry inatengeneza rangi, machuma. Buda, ground floor ni welding. Grilling vitu zina happen, hiyo ni ground floor. First floor ni administration office. Hapa second kuna church moja wazimu. But sasa unajua church ni Sunday pekee.
Yeah, oh, at least.
Church ni Sunday pekee.
I know, yeah.
So siku za chuo naitumia kama daro sometimes.
Oh, that's the same class.
Yeah. But sasa kitu iko constant ni welding iko hapa chini. Welding hata haihapeningi hata ndani tu ya hiyo nini pekee. Welding si unajua ni kitu huwezi fanyia ndani. So imespread hadi hapo nje.
Nje.
Which means sisi hata tuna compound.
Yani noise.
Sawa.
Oh, yeah.
Una imagine grao yetu yenye tulikuwa na trainia ni grao iko Huruma.
Tuna cross road nini, tunaenda tuna train Huruma. Tulikuwa tunacheza tukicheza ball tunafungwa
So nyinyi mlikuwa which floor? Ama hiyo church pia ndio floor ya chuo? Si sababu kuna floor pia extra.
Sasa lakini
So second floor ni church, alafu third floor ni chuo, ama second floor na third floor?
But sasa kutoka sasa unajua kutoka nini hii nini inaitwaje hii church, sisi kwetu ni chuo, tulikamkugundua ni church on a weekend tukipita tu.
Oh.
Si kwetu unajua ni chuo.
Okay.
So I think mwenye chuo ndo alikuwa ameirent out kama church.
Nashangaa ni subject gani?
Unashindwa hii subject gani?
Yeah. Asikile kanyaga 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 kanyaga.
Akija mbele zako kanyaga.
Shona kale kamimba kati atukena hell, afu ati dema nakuuliza ati nionyeshe mko mnanimalizaje. Ajaoni ile sa iko ready kufry kwa moto.
Mbaya sana.
Anaona japo kimkanyaga. So each one ulifanya from form 1 to form 4?
Zi. Hiyo chuo buda Zi, hiyo unachiki hiyo chuo.
Light Vision.
Zi, si Light Vision, Lily.
Lily Vision.
Lily Vision.
Lily Vision.
Yeah.
Okay.
Form 2, my friend. Hii ndo chuo ya kwanza mdem amekamchuo na masilva kwa meno, anatoka Dandora. Cheki, unaona hapo Light Industry. I'm sorry, watu huenda tu chuo zingine sababu ya do na nini, but kuna place mtoi hawezi kwa mtoi.
Yeah.
Ile influence niliget kwa chuo. Weed ya fau niliintroduce Lily Vision. Na Lily Vision kuna boy, maboy hapo wameniambiaje? Naje Timo? Tuende hivi lunch. Tukateremka, tukateremka, tukaingia kwa bushe fulani, tukaingia kwa bushe, akatoa nyongi inatosana hii design. Sasa lakini ilitushika my friend. Unarudi tu chuo. Naangalia wenzangu kama wanafeel kama mimi juu wako nyuma. Watu,
High school.
Nikiangalia nyuma, naona wakiniangalia. Nikiangalia tu hivi nyuma wananiangalia. Sikujua importance ya hiyo kitu ni nini, sikuwahi do tena hiyo kitu.
But Lily unajua ni weed pia.
Yeah, haya, nikaachana na
Lily Vision, okay.
So nilikuwa natumia hiyo vision yake. Niko hiyo ilinizubaisha, nikaona z na vile unaona mtaani, unajua bado nilikuwa niko high school lakini bado naweza pigwa nikifail nini. So
Nani yako na sister yako na
bro ya mine, sister yangu alinipiga na mbao zikavunjika, alafu anaanza kulia. Kisha nipiga zivunjike, ende anaanza kulia sasa.
Yeah.
So yeye alikuwa anapigia bro ya mine. Nashukuru juu unajua imeni discipline kimpango, sababu mtaani ukienda chuo influence kuna wizi na drugs.
Yeah.
Ukirudi home ni same thing. Haya, hii Lily Vision gari hii side watu wengi walikuwa wanatoka kwanza Dandora, wenye wanakaa mchu wetu Dandora, Huruma, wapi hii mixture. Kuna watu kuna mabesi zako wanakuja kutafutiwa chuo na makarao.
Yeah. Oh.
Ni kunoma hivyo. Na tukatoa watu wameingia, hey! Ndio huyo crew. Kijana nje. Chuo yetu. Dema, sema kwamba dema amekaa na silver nini kwa meno. Atimone aje. Siwezi sahau jina yake manze. Anaitwa Rebecca, alikuwa na meno nusu hivi. Ni msupa lakini meno yake ni nusu, alafu alikuwa na masilver silver. Rebecca, umetoa wapi masilver unataka nikushow? Uko sure? Manze jo Rebecca kumbe jo alikuwa anafanya mambo fulani za mapon pon chini ya maji.
Yeah.
Rebecca jo. Sasa wachana Rebecca. Kuna sasa mandiga wangu sasa wazito walikuwa wanakaa na nini, anakuguzisha kitu hapa hivi hapa chini ya shati. Beba shati yako juu. So unajua high school, hii ni high school nimeenda yenye tunakalia desk bana. Unajua nilikuwa natamani sana nikuwe kwa chuo.
Kuna lock.
Loka kiti.
Wewe mko mnakalia dawati.
Dawati.
Unajua dawati.
Ile ni dawati. So kwa hii dawati ameniguzisha kitu baridi. Unasikia nini?
Cheki when nitolee hiyo nini chuma. So mimi nikisema chuma namaanisha iron tu ya kawaida baridi. Ukiangalia ni gabe badhwao.
The real iron.
The real iron.
Fair.
Fair buda. Sasa kumbe yeye kazi yake ni kuzipitisha tu, unajua ukiwa kwa uniform nini huwezi shukiwa nini. Nakwambia Huruma ni noma. Sasa Huruma ndo upite Kariobangi Industries, Dandora iko hii side. Na ndo side kuna Korogocho. Noma sana. Hiyo chuo nilitolewa juu hata siku ya kwanza yenye nilienda chuo nilikata longi hapa chini.
Yeah.
Na unajua vile kwetu manze juu tulikuwa yani kuna vile mimi kwenda chuo was so important. Ile design niliona hiyo muhimu vile nilinyoroshwa juu kukata hiyo longi. Unajua niliingia chuo nikapata watu wamekatakata longi hapa chini. Hiyo ni swag, nikakata yangu. Ndio ifunike njumu fit.
Kiflea design ya
Kwa kiflea njaro fulani. Ile uo nilipata mtaani ni hatari. Ikashonwa back. Hiyo chuo nilitolewa nikiwa niko form 2 juu hapo nayo ilikuwa tricky.
Ukapelekwa wapi?
Si mbali. Lakini sasa at least hapo tuko na locus, tuko na security, na the whole building is a school at least.
Hakuna porn stars.
Hakuna. Na church. Na nini hapo chini inaitwaje?
Welding.
Weld hakuna. Hiyo sasa kitu ilikuwa na happen ni donuts. Donuts sasa ndo zilikuwa kwa wingi opposite. Donut ilikuwa ni depot ya donuts, so ilikuwa cheaper for us. So watu wengi walikuwa wanakula lunch donut daily.
Oh, okay.
Lakini sasa hiyo disadvantage ilikuwa tu ni iko kando ya road. Hii barabara ya kwenda Dandora inaitwaje kutoka Raunda? Kutoka Raunda kwenda hivyo ni Juja, but kwenda ni Juja Road, but sasa kurudi hivi sijui inaitwaje. So every time si furaha yetu ilikuwa ni kuona mandae mpya za design zimetoka. Pages nazikumbuka, hizo ndo siku zao. Sasa hapa ndani, lakini kitu hapa sasa ndio sasa naweza sema kale ka love kausanika na come through. But bado sisi ni ma footballer. Hapa naweza sema si ka love but opportunity, sababu ya watu una interact nao. Pale Television hakuna hata msanii nime interact nao hata mmoja. Porn,
Traffic.
bunduki, nini.
Afu uchiki vile msee wa Jamu ametry kuonyesha vile ni mkali chemistry.
Niona.
Yeah.
Niona.
Asuna ulisema iron, nikasikia fair.
Aya.
Okay, nikasema like okay, sir, we see you.
Oh, FE.
We see you, man.
Kitu yenye sijakwambia before nitoke hapa Television.
Yeah.
School fees ilikuwa na paywa daily. Lazima kuna mtu analipa school fees juu. So unajua hakuna do na huwezi lipa mara mbili ama mara tatu. So ulikuwa unalipa ile do yenye umepata. Na ulikuwa unalipa do ile kadi yenye umepewa. So ile inaweza kuwa ni siku ya kulipa, inaweza kuwa far ama close according to ile amount umetoa. So headmistress na si mistress, headmaster na director walikuwa wanaingia hivi kwa class wanakuambia everybody your cards on the table. Unaweka hivi kadi, anaangalia, unaona wewe unalipa kesho. Kama unalipa leo na bado umekaa, unaambiwa make a ball. Anakukuta kofi moja wazimu. Ba! Enda nyumbani. Juu sometimes unataka kusoma but hakuna do.
Yenye tagro.
Tagro, check. So ukiweka hivi kadi.
Hii ni sins of the father.
Sometimes cheki. Sometimes 7 ama apate aliandika 17th, inafulipe 17th. So unajua unaweza try kudo kitu fani hii 1 ugeuze 2 iko 27. Hapo sasa hata si make a ball. Hapo sasa we kesi yako ni special. We tulia tu.
Ni ile ya Simba ya budako hapo.
We tulia tu sasa. Ilikuwa ni noma.
Alafu unatandikwa hivyo for poor education.
Imagine.
Yeah.
Like unajua kwa biashara, so hiyo hasira yake unaona ni busy, wewe hujalipa unakaa bado hapa nini.
Na hapo mko mnatoa hata ukiwa na finje unaleta tu finje ama.
Afinje huwezi toa hapo. Hapo sasa hapo inaweza kuwa tricky. I think kuanzia so tano, so tano hapo tao.
Tia two coins. Unaona akikuja make a ball natoa 50 bob na coins tu.
Unaweka hapo juu.
Hakuna school director nimepata kihesabu macoins. So lazima mtu alimdunga macoins hapo.
Yeah, 'cause Cause ni tagro. So ingine unasema iko inaitwa Anointed High School.
Anointed High School. So hii in as much as mwenyewe ni pastor, but ni msemfiti, church yake haiko hapo.
Hii sasa ndio mlikuwa na Sosuun.
Hii ndo tuko na Sosuun hapo, yeye ndo head girl hapo. I feel like, man, hiyo ilikuwa iko better, man. Sijui walifikiriaje. Hiyo ilikuwa iko better because naweza ona structure ya chuo, naweza cheki nimekutana na wasanii kadhaa already. Tunapiga madesk hapo, tuna flow noma sana. Ile ingine hakukuwa na nafasi, it was me alone, najipigia desk, mi ndio na flow. Sawa. Lakini ile ingine, kuna siku nimepiga desk hapo hapo Lilivision, mwalimu fulani hapo wa geography kaniambia, "Stand up." Nikafikiri anataka kunichapa. Alikuwa stammer, akasema, "I'm proud of you," juu ya composition niliandika wazimu. Alafu pia nilikuwa nafikiri anataka kunichapa juu nikipiga desk nikiflow, alikuwa na tabia, ni class teacher, ya kuingia kwa class alafu ananyamaza na angalia mwenye anapiga kelele. So hii siku kila msee amenyamaza juu kuna wasashajua mode ameingia. Sasa nakaniambia, "Proud of you." Ilini motivate, it went a long way, unajua, because primo do the same thing kwa nanyoroshwa juu napigia wasee kelele. But sasa vile huwa aliniambia hivyo, nilisikia poa angalao. Yeah. Ile chuo yetu ingine naweza kumbuka kuna boy alikuwa anaitwa Chris. Chris alikuwa anatoka side za Jerry huko, alikuwa anakuja kwa msafi nini. Tulikuwa namuonea wivu mbaya, magali walikuwa wanamdai. So
Hapa ni Anointed sasa.
Anointed.
He was the anointed one, eh?
He was anointed one.
Yes.
And you anointed oil.
Sasa hapo Chris sasa hapo alikuwa msee mpoa, alikuwa anapiga loka. So hii time ngoma ya Brick and Lace ndo imeshika.
Back to the bar.
So akipiga ta ta hiyo Brick and Lace, nilikuwa nimegeuza Tim and Chris, Tim and Chris nini nini, tukiendelea tukifanya mavitu na wasee wanafurahi akipiga nini, alikuwa mnoma, ndo hiyo ina the place we akizipiga alikuwa mnoma.
In the place. Yeah.
Ile design anaweza piga mpaka sijui amixaje duna mdomo ikaeni kama DJ amepull up. So tulikuwa tunakaa pamoja. Juu ya hiyo kelele nikapewa prefect, ndo kila mtu saa nyama zange.
Oh, uko kinyamazisha watu.
So what we did is tukitaka kupiga loka tunakuja mapema ma time ya preps.
Kwani ilikuwa boarding, si bado ni day?
Ni day, but preps yetu ilikuwa tunaweza jicreatia tu.
So mnakaa chuo mpaka jioni?
Tunaweza kaa chuo mpaka jioni. Kulikuwa na wadem fulani wa super hapo wanakaa na sisi mpaka magizani. Kuna udijo wetu wa CRE. Enyewe language is very important. Badala tu kutuambia ni aje, isheni mtaani juu mtadinya na hii base. But no, Timothy, please do not be staying until late. You know your eyes will start to develop some problems.
Kata.
Hao na tuko na Steve hapo ni kusoma, but I'm just trying to catch up with others. No, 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 no. It's not good at night.
Na kejani mlikuwa na stima?
Kijani tulikuwa na kwa mtasi kulikuwa na stima. Juu ni plot legit. But huko kwetu na umoma tumekaa kwa nyumba yetu fulani hapo ya mbao, kulikuwa na nini? Kulikuwa na
Matumia koroboi.
Ngoja kwanza, kulikuwa na mlango mbili. Hii mlango ya kawaida, alafu kulikuwa na mlango fulani nusu hapo mbele, tulikuwa tunatusiwa, "Ai, kondeni uko na hiyo nyumba yenu na ka kiosk." Hata tunaenda home, mnaenda home kitu gani ama mnaenda kwa kiosk? Sasa hata unasikia mlango ingine nusu ilifanya landlord alikuwa anatuongezea bei. Ati jua hiyo ni security. Cheki, stima tulikuwa tunaiba.
Oh.
Inapita kwa hizi waya za kuanika. Lakini ukiwa mgeto una understand kuna vile waya ya stima unajua, so huwezi anika. Juu chini makarao walikama wakagundua. Mtu anatuwekea stima ni goalkeeper wetu mnoma sana anaitwa Sila, tulikuwa namuita Kasilas. Unaona nyuma ya mlango yake ako na mita. Si mita ya kuhesabu na ati unaona units. Ni mita yenye mawaya zimeshikanishwa hivi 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 za red red. So ukiingia kwa Sila hivi unasikia macurrent. Ni nyuma ya mlango. Wewe bonki nyinyi mjalipa stima, si ndio?
Ye mwenyewe.
Si ndio?
Oh, shit.
Ye ndio KPLC.
Unajua wameitoa wapi? Kwa pole huko juu.
So lazima umlipe, alafu yeye anajua kuconnect. Sasa hii siku tulikuwa tuna connect, hiyo ndio ilikuwa movie. Usiku nimeshikilia stool, silo yuko hapo hapo hivyo juu. Mtu tu akitustua anakuja tie karao. Teke. Sawa. Sasa noma yenye ilituletea noma zaidi juu ya hii stima, nishakwambia nyumba yetu ni ya mbao na haijazoea stima. Nini mbao tu imetengenezwa tengenezwa. Stima iliwaka hivi kwa keja ni kama mmewasha nje juu vile light imepenetrate kwa hizo mbao.
Inapenda.
Light zimepenetrate mpaka sasa tuka
Alafu I make sense, eh?
I make sense.
mpaka mtu anaona the only expensive here ni stima. Tukadu hivi sasa tukaanza kuicover na nini, na jua tukibaia blue nini, so tunaicover na kitu kama kasuku ama tunaizima kabisa, tunatumia taa, so stima tunatumia tu kwa radio nini, na kusikiza sikiza labda beats.
Na hakukuwa na ujanja wa kufunika utu two holes ama ni mingi sana?
Ni cheki mbao inatoshana hivi. So kama mbao inatoshana hivi, there's no way. Tulitry kuweka magazeti. Magazeti za Prezo, wale wasanii napenda pena Prezo nini, Caesars hizo Wallpaper hatari sana.
Ma wallpaper.
Umebandika magazeti kutoka juu mpaka chini, lakini noma ni gani? Mvua ikinyesha matope itazichapa nini, unacheki. So huwezi kuwa unafanya hivyo daily.
Na pia Julai si ni thug rock.
Julai baridi ni 3D. Noma mzee.
Koska naingia pale.
Lakini unajua hizo, unajua buda, siku hizi ndo naona ilikuwa ni tagu. Sisi tulikuwa kawaida kwanza kukuwa na hiyo nyumba. Juu kuna time tumeshindwa hata kulipa, tunabembeleza landlord. Landlord ako tu hapo kando. Anaishi na sisi kwa hiyo mbao.
Yeah.
Lakini sasa
Hata yeye mwenyewe hajajitengenezea yake vizuri. Yeye pia ni baridi.
wakina Waruinge zimekwambia watu wataki kuharibu hesabu.
Yeah.
Na sasa hiyo mtu wake ako majuu ya ukweli.
Industrious mbaya.
Yeah. Country gani?
I think alikuwa kwa Holland na yeye yake si ball, yake ilikuwa ni wax.
Na ila iko na nyinyi kwa mbao.
Bumper to bumper. Kitu ilimtoa kwa mbao ni post election violence. Juu sasa unajua Kasabuni ni Wajaka ndo wengi.
Yeah.
Alafu huko baba dogo huko chini Londi, Wakikuyu ni wengi, Wajaka ni kidogo. So huko Londi huko chini Wajaka walikuwa wanapigwa wanakuja Kasabuni. Huku Wakikuyu wanapigwa wanarudi huko Londi.
Londi.
Lakini sasa kitu ilikuwa nakatisia na inanikatisia hadi saa hii is watu waligeuzia mpaka mabesti zao.
Yeah.
Unajua si tunacheza ball pamoja nini, lakini sasa unaanza kuangalia Mkikuyu. Mimi naweza kumbuka sistangu ndio mlight sana kwetu. Alisimamishwa kwa daraja hapo akiingia Kasabuni mpaka toe ID ati yeye ni Mkikuyu. Unaona vile tulikuwa place mbaya kama country mzee. Akatoa ID. Ongea. Kiasi ikakuwa fresh. So na hiyo imecontribute pale hivyo Kasabuni sasa ni kama ndo Kisumu ndogo ndo bonga ndo kijaka. Juu watu wengine wametry kurudi of course, but Wakikuyu wenye wako Kasabuni wanajua kijaka full. Wakamba na yani
Oh. Na sasa nini? Landlord hakurudi keja yake si after kila kitu cool.
Landlord alirudi, lakini unajua walikuwa wanakujanga na makarao. Walikuwa kama na makarao kuja kuchukua vitu zao.
Na kuchukua rent na shida kuchukua rent.
Na rent sasa.
Rent unachukuaje hiyo nyumba? What we decided is how much have I been paying monthly? Pia nahesabu good. Hiyo imetosha kununua hii nyumba.
Step.
Yeah.
Ai, time ya post election Wajaka walikuwa wanageuza vitu mbaya sana.
Oh, yeah. Na pia WhatsApp ile side ingine.
Na WhatsApp pia ile side nyingine. Kulikuwa na masupermarket bigi bigi, makarao walikuwa na kamna wenyewe wanatoa vitu zao. Wanaishia.
Yesu chezaga juu ya tribalism. Tribalism ni serious.
Hiyo ni mbaya sana.
Mi nakumbuka gukangu alikuwa na flats Huruma.
Check tu.
Aliambiwa that's it. Kuna flats.
Yeah, that's
But sasa
It was a tough time because hata Wajaka, it was a tough time for Wajaka, Wasapere na Wakale.
exactly.
Because sisi I think hizo tribes ndio ziliathirika sana.
Yeah.
Because mi sikusikia ati Mkamba asikanyange hii side.
Imagine.
Sikusikia ati Mluya asivuke hii side.
Imagine. Yani ilikuwa ni Wajaka na Wakikuyu mostly.
These three. Like ulikuwa unasikia amefanya hivi. So like ile area unasikia uko like tunaenda Wasapere wa side yetu Kabete. Walikuwa wanaenda kufunga gitaru. Unajua ukishafunga gitaru that's it.
Oh, okay.
'Cause hiyo ndio inapita.
Hiyo ndio Kikuyu
It was wasi walikuwa na turn. Yani wanajitolea kuharibu.
Kuharibu. I think hatukuwa tuko rada fiti.
Bado tuko rada, bado tuko rada. I think I think hii country jo misijuagi, but sasa hii keja kama post election violence imehappen, so wewe ulikam kutokaje hii place?
But hapo tulikuwa mbali sana, mzee.
Si bado hii time uko, by time post election happens bado mnaishi kwa keja wa kabda?
Na sasa Na sasa kuna, unajua kenye ilikuwa na happen? Tulikuwa, I think tulikuwa tuna incitiwa. Tulikuwa pia young and naive. Tulikuwa tunaambiwa Mungiki watakuja huku leo. Nyinyi mmejuaje? Tumeshasikia news hiyo, nyinyi kaeni rada. 6 p.m., 7, mwanaume haizi kwa keja. Bora tu ni mwanaume. Wataki kujua pale mtaani nilikwambia unazaliwa ukiwa msembiki. Mlango ilikuwa inapigwa pa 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 pa, wanaume nje, wanaume nje, ni kunoma. Alafu sa the worst thing is stima sa pia zilikuwa haziko. Sijui tulikuwa tumekatiwa stima ama juu ya mawoo vitu zimehappen. Alafu pia mamaji fulani zimebust bust. Mchana ndio hiyo place ilikuwa inakaa kama place kuna life, but usiku ni noma. Alafu juu wapi inaweza unastukia tu, mnaweza ona mahali moto imewaka place. Kuna time pia mafood zimeisha, but hakuna mahali pa kupita na kwenda kutafuta food and stuff. Ni noma vibaya sana yani. So hii place ati tulitoka, si tuliendelea kukaa. Tuliendelea kukaa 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 mpaka vitu zikarudi normal.
So vile zilirudi normal, landlord akurudi na mkono ikiwa
Cheki. Kulikuwa na place fulani hapo inaitwa, kuna Mkikuyu fulani hapo alikuwa ametengeneza Clara Academy. Alikuwa na land moja big. Hiyo ndio siku tulikam kujua kumbe hapa ndani pana na ng'ombe. Cheki, watu waliingia hapo ndani, my friend, ng'ombe ilikuwa ina chopiwa mguu kama iko alive na inakimbia. Na chopiwa hiyo ingine, msana anakimbia na mguu, mwingine anakimbia na mkia, mwingine anakimbia na kichwa.
Watu jo.
Juu ni za nani?
Wana beef.
Juu ni za Mkikuyu. Akona beef, isikie hiyo. Unaona?
Alafu na guess ni za grade ama?
Of course, juu vitu mob za wasapere ni busy. So ni za grade, alafu ni Nairobi, so definitely ni za grade.
We, hiyo ni bei ingine.
Cheki. Sasa waliingia kwa keja, cheki sasa mali sasa kuna no, kuna hatari. Enyewe hao wasapere wako mbele yetu ama ni juu biashara ama juu wanajuanga Nairobi hapa ni pahali ya kupita. Do you know walitoa magunia, masacks kadhaa kwa chini zenye hazikuwa zimechomeka, za noti zilikuwa zimechomeka. But kulikuwa na coins. Cheki, mtu hataki kuachilia do, lakini ni moto. So mtu anakimbia tu na madoi. Ilikuwa noma, lakini magunia za coins zilikuwa zinatolewa underground. Ma coins nini zile za nini zenye zilikuwa ziko area kwa room fulani, manoti buda zilichomeka. Inauma sana, lakini coins zimepatikana. Lakini sasa ni moto, kubeba ni noma. Juu pia lazima mzibebe, ni moto juu hiyo keja ilichomwa ikadunda. Tulikuwa tunaishi na Ngala. Ngala alikuwa kwa sabuni, by the way. Unajua Ngala? Ngala wa Yunasi.
Oh.
Yeye ndo msee tu mmoja alikuwa na kompyuta hiyo kwa sabuni. Tulikuwa naenda kwake kila siku kumwambia ni aje pia si uimba nini. Every day, every day. But nimekumbuka hiyo sababu after kuchomeke alikuja na wazungu wazungu fulani hapo wanashoot shoot vitu nini. Tunasema sawa. Tuelewi vitu zinaendelea, lakini it is okay.
Hata ndio mimi kwa tagro pia oko. Oko mimi.
Big up sana Ngala, by the way, juu Ngala ndiye aliproduce Inaweza Iwezi. But so chikia amekam kuiproduce years later. After nini, but iko tu sawa juu tulianza tukaanza ku nini tukaanza tulianza ku kuna part hapo Kasabuni tulianza kurespectiana. Siku za Fao pia alikuwa ananishukushuku, unajua pale huwezi amini.
Wezi.
Huwezi amini wase, but tulikuwa nambishia every day ni aje Ngala bana, si kwa wasanii nini.
Angalau tusaidie.
Ngala bana. Ngala bana jo. Lakini sasa unajua siku hizi ndio unakam ku understand is not hii si hii kusaidia mtu kwa mziki si kama kuchukua Laptop na kumpea ama kufanya nini, ni process moja wazimu.
Okay. So nilikuwa nakuuliza sasa vile vitu zime return normal.
Landlord kurudi.
Eh.
Anarudi atapata wapi nini hiyo watu walikasirika wakaichoma ni mbao.
Oh. Na saa ikichomwa nyi mnalala wapi?
But land yake iko. Ah, sikuna buda, kuna nyumba hizo ndo siku tuli upgrade juu kuna nyumba mingi zenye ziko vacant za Wakikuyu. Hiyo ndo siku yenye tulienda kwa manyumba sasa za nini, za at least za block block, buda.
Oh.
Juu ziko vacant na iko na meza na kitanda. Naanza maisha hapo buda, lakini kitu ilikatisia, kuna kitanda fulani hapo jo tulianza kulalia, ilikuwa na kunguni mbaya. I think hizo pia ni curses za kuingia kwa nyumba ya DSM, naanza kuingia kwa nyumba imeacha security.
Rego imeacha security.
Hiyo sasa ndo security. Unaona?
Oh, okay. 'Cause hiyo nini kitu ingine pia Rapture alikuwa anatuambia ni ghettos mob wasiwaga na bed za chuma. Sijui kama Kasabuni the same.
Oya, yetu yenye tulikuwa nalala kwa hiyo ambao ilikuwa ya chuma
Ndio kila kitu kichomeka bed inabaki.
na springs.
Tisahani ni chuma, ni mabati, sijui ni
Hiyo baki, but mabati, mavikombe, vitu ni chuma chuma tu.
And at least something remains.
Kitu inaweza baki. Sasa si ndio tu kwa hiyo nyumba ingine tukiingia hapo tulipata kitanda ya mbao, tukaona, hey, hii maisha imebadilika, kumbe wapi top security hapo noma, eh.
Kunguni ziko hapo. Ah. 'Cause unajua hiyo chuma ni serious, juu hata stove inaweza chomeka na isurvive. Uko tu, "Ah, huyu anahitaji tu kitambi."
Kitambi tu.
Kitambi tu, kitambi pekee.
Una pick up from where you left off. Oh, okay. So hii ni by this time uko form what?
Hii time nafikiria hii ilikuwa tuo
207 208. Time ya post election.
Time ya post election hapo sana hapo hivyo niko lower, niko either hizi maform one.
Ile time kalishika vizuri sasa. Oh, okay.
Tuna yani shida inachapa mara mbili. Ni kama ni kwenda chuo unakutana na maajabu mtaani, kumbe kuna maajabu.
Yeah. Okay. Alafu sasa ukamada. So ilikuendeaje ka KCSE kalikuendeaje?
KCSE sasa pale, pale tulikuwa na Mwakenya, lakini Mwakenya ilikuja ikageuka. Tuliangaliana kwa hiyo hall, tulikuwa kwa hall. Unajua tulikuwa tunasoma Mwakenya the whole night. Unaenda chuo macho zimefura, lakini unajua, si ni hizo swali zinakuja, nitaziandika andika tu. Kwanza hii Mwakenya ya chemistry, buda, ilikuwa vitu tofauti. Tulipewa hivi kama tumefurahi nini, unajua kugeiana hivi, tuliangaliana. Kulikuwa na hizi papers zinaitwa sijui emergency papers, sijui imekuja ikiwa ya white.
Emergency. Emergency. Za white.
Ai, ai, ai.
Yeah. Inamaanisha? Hiyo sikuwa najua. Inamaanisha ili change your last minute.
Emergency paper inamaanisha kuna zimeleak hizo zenyu, wamenotice.
Wame notice.
Juu si ni walimu wenyewe ndio walikuwa na leaking hizo vitu, wanaenda wanauza hizo.
Yeah. So kakinuka sana ni emergency paper.
Si tulikuwa najua like the first guy mnapangwa through indexing. So kuna ule msee ana receive paper kwanza pale.
Kwa kwanza mkimwangalia mwone reaction yake.
Sasa ile alikuwa na nini, clipboard. Sasa hii clip alikuwa anaivuta anaigongesha clipboard, unasikia ta. Sikia maybe imegonga ukuta.
Oh, hiyo ni message.
Ya hiyo ni message alikuwa anachapisha. 'Cause sasa mwaka yetu ilikuwa
Nyi mmetumia ma clipboard?
Z.
mob.
Hamjatumia ma clipboard? Clipboard ilikuwa ni requirement lazima unge do mtihani, unge do mtihani bila clipboard.
Hakuwa na clipboard?
Okay, sijui kama tulikuwa nayo.
Lazima.
Okay.
Clipboard unaingiza paper, ni kaboard hivi ka hii, I think inatoshana hivi, alafu iko na kanini ka kuclip hiyo, I think ndo maana inaitwa
Alafu
Yeah, so hiyo ati ndio sema tu kikagongesha ni message.
clipboard. Ni kuna noma.
kuna noma.
We
So hii chemistry kwa paper ya kwanza?
zi hauwezi ni paper hiyo nini ya kwanza. Hiyo ilikuwa paper ya baadaye baadaye juu kuna zenye Mwakenya ilikuwa hiyo hiyo. It is either English ama history. Hiyo hiyo tukasikia fiti. Sasa vile hii ilikuja sasa ni tofauti.
Tagruok.
Tagruok.
Muolo lak.
Mathematics nayo ilikuwa hiyo hiyo, lakini sikumbuke formula yenye nimesoma usiku. Tume revise. Big up Tintin, kuna defender mnoma sana. Huyu pia ameenda Norway. Buda, yani mabesto wangu wameenda Norway mbaya.
Tintin alikuwa na ni mnoma mathematics, ametufundisha kila kitu, kila kitu the whole night. Kidogo asikia koko koko, ni asubuhi, hiyo ni jogoo imewika, tunafaa kwenda chuo. Nilipigwa hiyo mathematics, najua hii ni swali hiyo hiyo. Nimeidu mpaka saa hii 4 am 5, lakini hey. Alafu najua answer. Lakini sasa unajua ni formula ndo nakupea marks.
Method.
Method.
Zile za usemaga Magita Ngogi, what is this?
Kwanza zile mahesabu za makatia sana, find x, sasa inaweza kupiga x ka watatu hadi huko TZ nini.
Alright.
Lakini zile za una find x, alafu kwa hii x unahitaji kufind imemultiplyiwa na kitu, and then kuna ka square root hapo juu.
Inaitwanga quadratic equation.
Ndio, buda. Hizo vitu ni usidungarie jo.
Hizo ma quadratic sasa hizo ndio nilikuwa mimi nilikuwa kwa nini?
Hiyo ndio ilikuwa mbaya.
Yeah, nilikuwa sasa in my sweet zone.
Ile answer bado ilikuwa bado ni refu.
Niko pale tu.
Answer bado ni refu.
Equals 2a plus t plus t, si ndizo hizo?
Ndio hiyo sasa.
Lazima uexplain ufanye nini.
Yeah.
Oh, okay. So kaka
Sasa mimi kitu pia ilikuwa inaniumiza pia hiyo chemistry, ilikuwa chemistry hiyo nini inaitwaje? Zile ma molecules.
Mole.
Moles. Ai, the moment hao watu Odijo alikamingi kwa class akachora panya akasema hii ndo formula, hiyo ndo kitu tu nakumbuka. The rest kutoka kwa hiyo mole sijawahi get. Na inakatisia deadly.
Oh, okay.
But hapo najua ulikuwa sawa mbaya. Juu kama kwa calculation.
Yeah, mi nilikuwa kem na dhafu hizo zilikuwa zangu hizo.
Kwa hivyo ulichukua physics.
Funny enough physics haikuniendea poa. So
Kwa nini na physics ndo ma calculation?
Kem na dhafu nilipataga A, physics nilipataga what was it, B plus? Shit, eh. Haikuniendea vizuri. Nilikuwaga like considering like I don't know why, but sikuwa na approach vile na approach siku hizi. Siku hizi unajua sasa najua hizi vitu zote ni
Siku hizi inakuwa rahisi because sijui kama ni akili ikuwa imedevelop ama ni nini.
As in, ni vile kwa tunafundishwa.
Hata pia hata teaching, I would say ni
Si
Yeah, ilikuwa
teaching
ndio, eh?
very negative.
because mimi mode wangu wa chemistry chuo nilikuwa before, I used to perform very well. Kwa nchapa hiyo kukamjamu, unajua nilikuwa na heavy Kikuyu accent. Nakumbuka nikitaja nini periodic table. So of course boron, beryllium, sijui exact.
Anakutolea noma.
Yeah.
I was ridiculed and never performed well.
Unajua sasa hiyo huwezi perform.
Ah, usinge pesa.
Alafu sasa hiyo time kwa dole. Unajua dole pia waga ni shida.
Nilikuwa dole.
Alafu mademu anakunini?
So nilikuwa nashangaa kwa nini wanapasua. Na nilikill, nilisoma yote.
'Cause confidence.
But I used to love that. I used to love. But sasa ile torture nilipitia. Na.
Thagro kuko tu
Tagro.
Na.
ikae tu. Sasa so kakakunukia KCSE.
Nini hiyo tu ndio ilileta issue, lakini performance ilikuwa true. Perform fiti, nilisikia poa, lakini sasa hapo ndo za kampo tena ndio tricky.
Hey, oh, ulipataga nini?
C plus yangu polite hapo.
Oh, okay. Yeah.
So hapo
Uko nafaa kujoin nini gani kwani?
nilikuwa na ma options hapa mbili tatu, lakini mtu wangu mtaani nikiangalia watu pale kwa keja, hiyo ni conversation huwezi anza kubring ucheki uo umepass at least sikupass ya kudedi, umepass, hiyo ni fiti.
Further studies.
So si hapo ndio kutulia tulia, si ndio Kibronje waka come through, nikaanza kusomea hizo ma nini hizo zingine ma air travel and ticketing.
Oh, hizo zingine ticketing. Oh. Ticketing, so ulikuwa ready kwa Kisilini. Unajua Kisilini ndio kunakuwaga na places mob za ticket. Wasomali utravel.
Isili singeenda.
But hizo zinakuwaga strictly ya wenyewe kwa wenyewe.
Cheki. Mimi mind yangu ilikuwa, unajua hiyo air travel and ticketing ni hospitality yote tu, so bado inaweza kuwa booking za hoteli nini, inaweza kuwa, but sikuwa naangalia hizo, mimi nilikuwa naangalia JKIA. Hapo ndo mali nilikuwa naenda.
Adani here I come.
Adani here I come.
Yeah.
Hiyo hapo sasa ndo mali nini yangu ilikuwa, nikasoma buda. Hakuna kitu noma kama kusoma language foreign mpaka uishike.
Yeah, ulisomaga French? Mpaka saizi bado naelewa.
Mimi ni Haya buda, yani
Je parle français.
Okay.
Je parle français.
Hiyo ni yenyu.
Très bien.
Très bien.
Alafu
Okay, nawasikia je.
huwezi nipata vibaya buda, nimejipin.
Okay.
Nimejipin sana.
Mi sawa lazima ni
Anasema I can speak French very well.
yeah.
That's what it means.
I can speak French very well.
Oh, okay. Na motema inamaanisha nini?
Hiyo ni Lingala.
Motema si French. Motema ni Lingala. Ukipata msemfeka angekupatia, angekutranslate ya vitu hapo.
Lakini kuna time yeah. Yeah. Sikuna time kwa tunaambia jo asa uimba na French.
Ati Motema na Ngai.
Wanaimba
Zi, hiyo ni Lingala.
motema na ngai ni French.
Actually unaweza sikia ngoma ya Lingala. Mosheri.
Sheri iko nazo.
Sheri nini?
Iko sheri
Yeah, kidogo kidogo.
Mo my
Mon is my girl, my girl.
Mosheri.
Mon chéri.
Yeah, kuna kuwaga na hizo kidogo kidogo zile.
Kidogo kidogo lazima slang. Si ni kama sisi pia utapata English kiasi pale. Hapo ndo mahali tumetolea WTZ.
So but French yako ulilearn from nini? Anointed.
No, French ni learn anointed, but
Oh, zizi, but afterwards ndio sasa ufanye ticketing.
afterwards sasa ndio sasa unajua ukisoma kitu juu ya kazi
Yeah.
Ni different.
inakuwa different.
Yeah.
Hii unasoma ndio upite ni tofauti.
Sa ulisomea Alliance ama uko naenda wapi kusomea?
Nilikuwa naenda si tulikuwa kwa chuo tu kabisa, ilikuwa Regional Center for Tourism and Foreign Languages. So tulikuwa nao mamode wote. Time tu ya time ya daro yako, either unaenda kwa hiyo daro ama anakam kwa daro yenu.
Oh, okay. So lakini uli study French peke yake ama which other language?
Ilikuwa ni full institution. French, nilijaribu zingine hapo. Niliona wacha tu ni focus kwa at least nitoke na kitu moja noma niko sure.
Yeah. Oh, okay.
Nilitry kwenda huko kwa nini, kwa Spanish, juu Spanish walikuwa wanasema ni rahisi rahisi, but nilikwama kwa French juu nilikuwa nimeanza kuisoma, nilikuwa na idea kidogo from high school.
Okay. Alafu come back to music, kuna time na feel ni kama ulikama uka slow down kiasi.
Yeah.
Nini lili happen? Like
So kitu ili happen ni, hata hizi glasses zote ni zangu. I'll use this one to explain. Very interesting.
Where the glass is half.
So hii hapa ni position ya watu kwa industry. Now hii kwaga inasonga. So unaweza kuwa uko hapa ujipate hapa na noma si yako. Kuna watu fulani wametoa vitu hatari ikakusongesha kidogo akasonga hapo juu. Ama Nyashinski ametoka majuu akakutoa hapo. Unaona? So inasonga dogo dogo. Ba kitu yenye naweza nikasema is probably vitu zimekuwa kibao na tunaanza kuwa na options mingi.
Yes.
So unaweza feel like kuna kitu imeslow, which is not very accurate, sababu alafu pia unacheki sisi ni binadamu na we are excited always by new things. Unaona? And of course pia kumekuwa na wapinzani ndani ya mchezo, wapinzani wako kibao sana na watu wanataka kufight nini na kuna jina nasikia hapa wamepewa ya ukateli and stuff. Kuna wase time fulani naambiwa kuna msanii anaweza toa tu do usichezwe.
Yeah, oh, okay.
Anaweza lipa ma DJ fulani.
Ni ma gatekeepers.
Thank you. Unaona? Lakini sasa unajua sasa gatekeepers kwa maana gate napita tu kwa diro. So unapata kuna ma DJ fulani ama kuna watu wametengeneza circle yao ndogo. Kuna watu wamecome together wakatengeneza circle yao fulani ndogo ya kuprotect uoga zao.
Yeah.
Unanipata? So watachukua wasee fulani wa kuprotect from quack now.
Yes.
So huwezi do collabo either na msanii fulani ama na producer fulani hawezi kuproduce. Aya, kuna wasee fulani wenye hawezi kukuita show na si noma yao. Ni juu mtu fulani mwenye anawapatia kitu fulani is from me circle. So wanapeanaga tu directive straight. Mimi nishaiambiwa ni aje buda, siko kupenda kwangu ni wasee fulani ndio hawakupendi. Unajua? Now before unajua before it needs someone mwenye ako grounded, because before ukuje urealize unaweza kuwa una try kutackle vitu zingine zenye si hizo.
But unapata ni organized small group of people wenye wanakam wana fuck up na playlist, wanakam wana fuck up circle yako.
Yes.
Mi wase wangu walikuwa wanakam, maboy wangu tu ananigeuka, unashindwa nini na happen. Siku ingine nakumbuka vizuri sana man, niko natoka kwa keja naenda show pale Ngong Race Course.
Yeah.
Nililemewa kutoka nikaenda mpaka Kudos. Unajua nilikuwa napelekwa show na Uber ni kama niko kwa ambulance, nimekaa nyuma na pepetwa vitu zenye zijanihappenia.
Kwa nini sasa?
I don't understand, but I feel like watu wako kwa circle yangu tu ndio wanaweza kuwa wanatumiwa sometimes na opponents. Iko complicated vinoma, unahitaji kukua present na unahitaji kukua rada the whole time. Unajua kuna hiyo time yenye mi nafikiria vitu tu ni natural, but vitu tu zina happen. Kuna time sijui naweza nika explain aje, but vitu tu zina happen mingi sana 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 ukiwa uko hapa, because all eyes on you.
Yeah.
Kuna msee anaona wewe ndio umesimama mbele ya do yake, wewe ndio umesimama mbele ya nini, unaona? Yeah. So but na thank God nimekam, nimelearn, nimepiga experience ya mine and here we are, man.
Na uliweza kujitoaje from your mental space? Because your mental space waga dangerous.
Umeona, yuko tricky sana kujitoa hapo. Ni when you realize that number one, when ukianza ku appreciate vitu, ukianza kuwa, sijui naweza nikasemaje. So first of all, ukianza kusema, ukianza ku realize things like sometimes unahitaji ku step back ndo juu when you're too close the vision is too blurry. So unaona nilikuwa niko hapo hivyo ndani, like sioni hata kitu, but hebu acha nitulie, hebu angalia, angalia, angalia fiti. Na una kama unajaza 1 plus 1, unajaza madots, unajua ah, okay, ah. Mi hata sasa najua watu wanipendi, najua watu wanitaki, najua watu wananipenda genuinely.
Yes.
Unajua where to step, unajua how to do things. Kuna ma setup kwa industry. Kuna msee anaweza kupigia simu anabonga mbaya sana kuhusu Ian, lakini juu wewe ni best yake hutaki kumdisappoint, unasema by the way, anahitaji tu hiyo, anairecord, anaenda kwa Ian. Ian sasa hiyo labda ndo pinye atakucheza, hawezi kucheza.
Yeah.
Unaona? So amekuharibia. Wanasemanga your network ndo ina equal your network. So network yako ikianza kuharibiwa, network yako pia itakuwa affected in some way. Unaona? So hata kama huyu alikuwa anani trust, but apewe kitu kama hiyo, there's a way ataanza kuniangalia. So my connections zinaanza kukatika katika, kukatwa katwa and stuff. So kutoka hapo hivyo ndani ni I feel like unahitaji, mi nashukuru Mungu, sijui hata ni nini, but ni kureflect, kutulia na kureflect na kumeditate ile poa, ile kumeditate ya ukweli, wachana na hizi zingine. Alafu if you know what you want.
Yes.
So first of all unajua we ni mdope, unajua vile ume come through, and then now uanze kuangalia, okay, hii inaweza kwa hii fresh, so hii si noma yangu definitely, hii ni hii kitu ingine. Naona kwa healthy mbaya.
Okay.
Yeah.
Okay. So crocodile?
Crocodile.
Mbona crocodile? Mbona nyang?
Nyang. Crocodile sababu first of all watu hawajui crocodile si ya kunini. Crocodile bana ni EP, extended play. Wameshindwa mbona crocodile.
Yeah.
So crocodile sababu now first of all ni kukill. Kukill in that mi nime kutoka kitambo nime fall in love na maguns. So kukill si kukill hizi za ajabu, naweza kill beat na kill show.
Yeah.
Tutakam tutakili podcast. Now crocodile ni slang ya Jamaica ya rifle.
Oh, okay.
So na so,
So ni blood clot.
Unaambia mtu blood clot stop before I blast this crocodile.
Me have me crocodile pan me.
Oh.
Yeah.
Damn.
So mimi crocodile kukill tu, that is it. Alafu pia I feel like ita define hiyo EP poa sana, sababu you see haku expect kunaweza kuwa na msee kama Rosa Ree pale hivyo ndani. Unajua ni killings tu, vile wasee wameflow. Haya, kuna ngoma inaitwa Plenty. Ngoma fulani yenye inaitwa Plenty yenye imeenda na nini ya kutrend leo. Kuna line fulani inasema, wewe unageuza poko wife, mimi nageuza wife poko for a night.
Yeah, okay.
Yeah. So hiyo line imeendana na cheki sasa vile Mungu yuwaka, alafu niko na chill.
Oh.
Unajua kuna
Ha. Oh. Na kulikuwa na hiyo scenario.
Yeah, jo, sina nashindwa.
unaona, so kuna hiyo line kwa ngoma yangu yenye inaitwa Plenty yenye ni track ya Fao. So na unaona kitambo, that's why wanasemanga when time is right everything in a line.
Yes.
Yeah, so kitambo tulikuwa tunaweza kaa chini hivi tuseme tunaenda kutoa wembe na utilia mangoma ingine, ni aje buda bana to fight.
Yeah.
Tunashikana kidogo, video inatoka inaenda mpasho, unapata So unacheki EP imetoka, alafu Mungu ananiambia cheki mtoto wangu, hii si ndo kazi yako eh?
Kiasi.
Haya, wacha nikusukumie. Na inaendana na hiyo line, inaendana na hizo vitu, you know, inakam naturally.
Yeah.
Siwezi nika complain juu nilisema kama ningekuwa niko ile part ya the enemy, nafikiria the enemy every time ningekuwa nimeona lazima kuna na ingekuwa imeenda kwa hao watu, that group of people ya hao watu wanitaki, nimetoa EP alafu ndo wanatoa hizi controversy zingine because anyway, but imeniwakia fiti.
Yeah. Okay.
So EP iko na track 6, iko na outro, iko na bonus track. Track ya Fao ni Plenty, ni dancehall track, big up Amado ameproduce.
Yeah.
Ya pili ni Control. Feel ya Control ni African, kuna kale ka rumba kidogo nini, alafu Kendi, big up yourself, mtoto msupa hivyo ameleta sauti poa, nimemficha pale hivyo kwa chorus kidogo.
Yes.
And then number 3 tuko na Ndomi is good all the time, all the time, Ndomi is good. Snap your fingers and pass.
Yeah.
You know,
Okay.
pale tuko na number 4 inaingia ngoma yenye nimedu na Saru na JC Jimbi Tinga.
Yes.
Wamepiga sheng hatari sana pale.
Place na kam.
Place na come from, noma sana. Yeah, and then after hapo ndo sasa tuko na Unanituliza yangu na Rosa pale.
Yeah.
Yeah, and then kuna outro, and then kuna ngoma inaitwa Snack yenye iko na Major, iko na Kid Kora, iko na
Ulipataje Kid Chorus? Kid Kora
tulia tu usiogope, iko na Matrax, alafu
Eh, the council basically.
Ah.
big up yourself DJ Cream Production. Yeah. So unajua sasa ushaisikia sasa kulikuwa na slang inaenda inafaa uroll na C ama uroll na me, ndio ujue hizo vitu ni ngumu kuzi-explain, but basically EP ndo hiyo, na everybody mwenye nimework na yeye hapo, good vibe, positive.
Yeah.
That's a heavy EP.
Alafu si ndio eh?
Yeah.
Yeah.
Ni EP wazimu.
Na
So
Yeah.
kwani hujaiseti kwa hizo platform zingine?
sababu nilikuwa nataka first ikiingia kwa YouTube kuna hiyo kitu iko na, nilikuwa nataka first of all, yani ukitaka kuisikia unaingia, nilikuwa nataka tu nipatie channel yangu promo ile design, ukitaka kuisikia utaenda wapi, utaenda wapi, ni mimi utanitype, utanitafuta, so utaenda kwa channel ya mine.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Hiyo ndio ilikuwa basically the idea. But yani after usiambie watu haiko hizi area zingine, cheki by the time kitu ina uploadiwa ziko area mbaya
Zitakuwa. Okay. Yes,
Okay.
sana.
Crocodile EP.
All streaming platforms, yeah.
All streaming platforms.
Yeah.
Yeah.
Alafu nini, kuna I think ilikuwanga ngoma gani? Kuna ngoma fulani ulikuwa umetuonyesha hapo, ni kama ulikuwa unaishi kwa gym jo. So fitness kwako wagaje?
Oh, Fitness manze ni part of life, alafu nichikinoma hiyo ni nini? Hiyo inaitwa sijiwezi. Ni sijiwezi iko na kakwaya hapo hivyo mwisho.
Yeah.
Fitness unajua ni life buda, fitness ni part ya life. Na ile noma nilijitolea is unachiki vile nilijiintroduce kama TIMMY TDAT, nilikuwa niko kifua tupu na nilikuwa niko fine juu nimeanza kutrain kitambo pia.
Yeah. Yeah.
Unaona? Bro yangu alikuwa umse wa nini wa kuflex. Under 21 alikuwa naenda hizi manini.
Oh.
So alikuwa kona gym pale hivyo baba dogo, jo ni za chuma chuma nini.
Na mawe.
Siku hizi ndo naona ilikuwa hizo vitu, but sometimes nilikuwa naacha kwa gym na register watu, watu wanalipa nini, mimi ndo nilikuwa na keep. So nilianza kutrain kitambo.
Hizo gyms wagani mawe ni mawe, so lazima mtry kubalance hizi mawe vizuri ama?
Zi. Sasa unachikia yenye wasa wanalipa ni unaweza toa machuma kwa reli, then you make sure that zina weigh even.
Oh. It's the exact.
So zile za jua kali mmeshikanisha, but lazima ushikane. Kuna vitu zingine huwezi tengeneza za jua kali.
Okay.
You know,
'Cause najua kuna zile zilikuwa gani, hii simiti na iko hii side inaingizwa nini kana kauka, alafu hii side ingine inakauka sasa ndio
inakauka. Hizo ni za mjei. Hiyo si gym hiyo. Hiyo ni ya kukeep tu fit hapo kwa rooftop ama wapi. Yeah, but
Also bro wako alikuwaga mtu wa hizo?
under 21 alichukua hiyo kikombe buda.
Oh.
Mentor wake alikuwa Mr. Kenya at that time, big up yourself, anaitwa Chris Omedo. Alikuwa mentor wake hiyo gedha. So sasa yenye alikuwa kwa hiyo sekta tulikuwa tuna train, nilikuwa na enjoy sana kam kutrain. Huyo mse, Chris Omedo ambaye ndo Mr. alikuwa Mr. Kenya at the time, alikuwa hii leg press hii ya kulala chini, alikuwa anaweka weight zote, anaambia hadi bro yangu apande hapo juu, amemaliza ma weight hapo.
Oh, ananidio.
Anytime ana train watu hamwezi train juu hata kwa kutumia weight zote, atumia equipment zote.
Yeah, ametumia all equip.
Oh, okay. So na nini? So inamaanisha diet kwako waga important sana.
Very important. Yani hakuna show unaweza ishia ngoma ya tatu ya nne, toa shati, toa shati, siwezi perform, lazima sasa itabidi nitoe tu. Unaona, na nikitoa kutaenda kitambi nitaambia nini watu?
Yeah.
Unaona? So hiyo kani job na mi hufurahi sababu imenipatia discipline. Lazima ni dishi, I mean, like, kitu na dishi lazima nijue ni nini na ni protein nataka, napunguza protein, naongeza ama nafanya nini. Na zoezi pia lazima pia nipige.
So nini yako inakuwaga like diet yako normally? Wewe si tu mtu tu ya kusizo, unajua tumezoea kuwa maduong alafu kanyama kidogo.
Mimi diet yangu sana sana ni protein sababu nahitaji muscle.
Yeah.
Kubuild.
Protein ni muscle. Alafu nahitaji carbs of course sababu ya nguvu,
Bodybuilding.
Yeah.
power.
But sa carbs ni kidogo ama unaduigiaje?
Carbs ni kidogo ama niki sometimes unajua kuna ma cheating days, lakini wewe mwenyewe unajua vile utaiban. Kuna time una crave ya kitu mbaya sana, pizza jo. Lazima, lakini huwezi sema sitakula. Tadishi, lakini unajua sasa ukiingia zoezi kuna vile sasa uta compensate. But huwezi kuona, huwezi dishi wrong daily.
Oh, okay.
Pole, sisemi mna dishi wrong ama mna dishi wrong.
Azizi mudi wrong daily jo. Mimi ndo nakuuliza, ni kitambi.
Si wewe una dishi fiti ni zoezi tu.
Na ni tu kui
Si ni wrong rend.
Ikikuja kwa diet.
Eh, jo. Wow, okay.
Yeah, but mimi yani, alafu kitu niko blessed pia is sikulagi nyama. Si kwa kupenda kwangu, niko allergic mbaya sana kutoka kitambo. Nilikuwa ni nyeune urutong.
Na kuku gweno.
Gweno ni wachinani buda. White meat.
Oh, okay. Yeah.
No, isipokuwa anguro.
So ni
Anguro ndo siwezi dishi.
Oh, but pia umesema ng'ombe pia huwezi dishi.
Zote siwezi dishi, na dishi tu.
Yeah.
Red meat.
Red meat siwezi dishi.
Red meat. Anguro ni pig.
Hiyo ni white meat though,
Nguru. Okay.
Yani
but hiyo siwezi dishi.
Oh, nguruwe.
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 Anguro from nguruwe. Hiyo hufai kukosa kuelewa, si ndio?
Yenyewe imetoka from nguruwe, anguro.
Si ndio, si ndio anguro.
So inaonyesha si yenyewe, that's why si wajaka wengi waganayo. Inakuwaga very rare
Oh, yeah.
Si ndio?
Even farming that side is not popular.
animal. Yes.
Sisi hatuna hiyo nini.
Okay.
Hatufamigi anguro. Oh, sikuwa najua.
Oh, that's why unaipenda. Because mse, mimi nikitaka kupoison
Mi napenda anguro.
Anguro hakuna mtapendi.
mwaka.
Alafu anguro anazukwa ukweli ati hizi hiyo mafuta yake nini inaweza chuja saitani.
Ya hiyo ndio Rapture alikuwa anatuambia hapa je.
Yeah.
Ni ukweli?
Yeah.
Ni theory tu.
Maybe you tuambie cause
Mi kitambo nimeona watu hiyo wanapakwa hiyo mafuta.
Mi lakini unajua Sinaga saitan around me, so inaweza kuwa ni ukweli jo, 'cause mi waga mi nikipata chance ya nguro.
Ah, labda imewaka ukipata chance ya nguro nayo.
Yeah, nayo jo.
Juu mi nimegrow nikiona watu hiyo wanapakwa mafuta za nguro, mtu asimwangalie na si hoho.
Ati inaondoa swara.
Oh, okay.
Eh, inaondoa swara.
So ule nini, ule boy wa iko wapi jo? Ule boy alifanywa Sodom hizo masai za Mombasa kwa kupanga nini, ukiongea mbaya juu ya gavana wa Mombasa unapaka nguro kwa rasa.
Ama
Si unaona kuna hiyo myth.
Tuone swara.
waki knock down the door wanapata
Kuna hiyo myth.
Anakuona jo, hii ni mafuta ya nguruwe hii.
on some ribs.
Yeah. Kwa tu hii ni mafuta ya nguruwe. Dhubutu bwana.
Yeah.
Okay, kula hii.
Yeah.
Kula hii ni kama kukula.
Kama ujipendi.
Yeah.
Okay.
But
So before tutoke kwa hiyo extended play, na feel like kweli ni extended play sababu unajua kuna zile mostly albums na EP yuko ni watu wako na ni watu wenye anataka kukuelewa zaidi, so ata dive into, because EP is supposed to be like just one song yenye unajua, but ni vile tu imekatwa katwa alafu unacheza. It's supposed to be like ni kitu fulani ina flow nahitaji kukuelewa freshi nini.
Yes.
Yeah.
Alafu so that's why mostly we ni msee wa hip hop, unajua mostly album and EPs vitu utapata pale si vitu sana sana mainstream ama commercial,
Yeah.
Yeah.
but lazima nataka niwapatie video ya Ndom is Good. Wase wengi wamerequestia. I think hiyo ndo itakuwa ni commercial moja nimetoa hapo na control. Wewe si unajua Ndom is Good
Yeah.
Yeah.
all the time.
Yeah.
And all the time.
It's good.
Ina dominate.
All the time jaga jaga be.
Yeah.
So but kitu mucheka mu ambiaga iya ni naweza taka kujua vile ganja ilienda kwa kijaka ni njaga.
Yeah.
'Cause
Hiyo ni kitu nilikuwa nataka kusema.
haikuagi ati tuliboro from, ilikuwa tu hivyo.
Ni hiyo hiyo iko hivyo.
Oh, it's the reverse.
Iko na jina zake mbili, ni Njaga
Okay.
Nyasore.
na Nyasore. Hizo. Na ukijulikana kama Nyasore, Nyasore, unaogopwa in the village ya.
Yeah.
The village kwanza madango alikuwa ananikataza kushinda na wale wase wa Wangla Wangla. Jogo you njaga. So njaga is very bad na huko Mtieta.
Yeah. Na siku hizi madha akikuona ukihiwayo njaga ubina show hashtuki.
Yeah. Manze jo, mi naweza sema jo hakuna except nyinyi, but hakuna msee ako na mother jo mfiti kuliko madhangu jo.
Mm.
Juu yani ule sa ndo mother because ana play role ya ana play, yani ana play role ya mother deadly because she knows what is good for her son, what is bad, because bad things we discuss.
Yeah. Yes.
She has never brought up njaga.
Njaga.
So I mean, I believe I'm blessed. I'm blessed to have a mom like her. Big up Mama Herenia. Jina yake ndio hii hapa by the way.
Oh. Okay.
Herenia bana.
Kuzio nini yako ukitaka kujua msee ni msee wa njaga, nilicheki fingertips zake. Nikakumbuka nini jo, Dasifex. Juu ni nini to the burnt fingertips.
Yeah.
Oh,
Spliff.
lazima ukashikilia mpaka
Spliff tail. Buda unachikia mwisho sasa ndo wagani kila kitu juu unajua iko close. Ile ingine bado moto iko mbali.
Oh.
Sasa hii yani alafu umejua kwa jela umesikia hiyo ni dongapi hiyo? Inafaa uconfirm, sijaingia jela jo.
Oh.
Nimefika tu kwa cell.
Na.
Cell nimeingia mara mingi sana.
Na. Ja?
Nikiwa makanga jo kanyaga chini tao.
Oh, okay.
Alafu juu ya uniform.
Oh, ulikuwa makanga time ya uniform pia? Buda yenyewe umehustle jo.
Noma. Nimeko hapo kwa stage kuna makanga fulani alikuwa na gari noma, alikuwa ananiita msanii bure. Sababu mtaani tulikuwa na perform noma na wase wote wanatujua mpaka kuna zile ma CD nimewapatia wanacheza cheza, lakini waonagi nikienda mahali mimi ni makanga tu mwenzao. Ah, msanii bure wewe. You know.
Na saa vile ilikubali, wali put respect.
Vile ilikubali hata tujawahi onana. Juu sasa siko kwa stage, niko kwa stage nyingine.
Oh.
You know.
Okay. But Buda jo, shukran, shukran sana.
Thank you.
Buda nimefurahi sana. Nimetamani kukuja hapa Buda, lakini unajua siwezi piga simu niseme mwafu niite jo bana. Mwafu nini wewe?
Yeah. Kwanza hii nini ili happen aje?
You know.
Kuna kitu ili happen tukaanza kubonga, tukaanza kuorganize.
Ndio nilikuwa nataka kujua juu huyu Kuna pata ameniambia hapa, hii show yetu si ni clout nini na nini ama sisi ni mambo ya real. Sasa niko kabla ikaslip mind ya mind nika juu I always wonder, kuna hiyo curiosity, mbona mmeniita juu hiyo gedhaa
Ilikuwa nini? Wacha nitry kuona kuna kitu ili happen, alafu tukabonga kwa nini Insta, alafu nikakuenjoy, nikakwambia, "Hey, buda jo, nafaa kutokea hii area yetu."
imekuwa tu.
Sijui ilikuwa gani.
Tulibonga hapo kwa Insta nini, hapo nikarusha namba hapo.
Ilikuwa kwa Insta. Yeah. Sikumbuki ilikuwa nini, wacha nicheck.
Iko tu sawa. That is good relevance.
Yeah, oh, okay, nimecheki ni story ile tunaiki private hivyo, haina nini, but hey, buda jo, ni poa kukucheki back in the game, na ni poa vile unasema at least usharudi kwa the right mental space.
Yeah. Of course mzee, of course mzee, na hiyo ndio kitu important sana.
Yeah, 'cause yeah, hii mental health waga ni important sana, and kawa wasanii, unajua msee niko you live your life in public.
Hiyo very important. Umenipata? Alafu sasa pia unafaa uunderstand, kuna life mbili. Unaona, kuna time ya kukua real na kuna time ya kujibrand. Mbele ya kamera inabidi tujibrand, inabidi, because mimi ni Timothy Owuor Ouma, but I'm playing TIMMY TDAT. So mali TIMMY TDAT anaexpectiwa akuwe, huwezi leta Timothy hapa.
Kwanza hii TDAT ilitokea jua nini?
TDAT ilitokea mali tulienda St Austin, chuo moja ya deadly.
Punk. Ish.
Hiyo ndo chuo tushaingia bana jo, watu wanawacha machips nusu nusu kwa masahani, nashindwa watu wanatakaje. Na hizo ndo siku bado sijui ndo tumebebwa na watu wa nimetoa ngoma fulani inaitwa Blanda. I think nilikuwa either nimetoka fourth form ama ndio na, nini. So tumeingia hizo area, tulikuwa tunaitwa Timi pekee. Alafu hiyo Timi nilikuwa naandika T-ME yenyewe kwa msanii ulikuwa unataka tu kuna complicate vitu ndio feel yani umefika.
Yeah. Umefika.
So hii chuo niliingia, hiyo ndio chuo hiyo tulikuwa tunapelekwa na Fanta. Hiyo ilikuwa time ya Insider. So tunaenda tuna perform, lakini nilikuwa naenda kuperform bure. Mimi nilikuwa nafurahi juu napata platform. So hao mababi walikuwa wanatembea wanapiga raundi. So nilikuwa nasikia vibaya juu wasanii wa bigi pia wana perform na watu hiyo tu wanapiga raundi, hawaelewi shit. Sasa nilipanda stage, niko na ile experience ya UMC ile ya unaweza ikwa kwa grau mahali hakuna watu, pige manduru watu wakuje uwauzie product. So niliingia na energy nini na nini zika noma. Sasa vile imekuwa noma hivyo, kuna mgaldem na boy wakapanda stage after nimetoka, lakini naweza nikasikia wakisema kwa microphone, kiuliza who that? Huyo kijana aliwaambia it's T.
Oh, so that T that. Okay.
Yeah. So ni T that. Nikasema sasa juu pia hii timu pia wakina sound incomplete. Kuna siku nilipewa interview K24 kitambo. Hapo nilifeel niko intimidated mbaya. Huyu mtu hapa hivi chini mwenye anafanya interview. Sio na hizi interview za kutafuta tafuta jueni upcoming nini.
Yeah.
So msee ako hapa hivi chini, nakumbuka sita mention jina yake. Ameshikilia hii kitu kwa masikio. Director unasemaje? Ati hiyo jina na si ni Timi na tuko na yeye. Ati hiyo jina ina sound incomplete. Akanishabuda hiyo jina ina sound incomplete. Sasa from hiyo siku hiyo TDAT vile nilipata hiyo TDAT. Nikaona jina iko complete. Ikakuwa Timmy TDAT.
Yeah. Yeah, ina make sense, ina make sense.
Tira. Ah, tunakubali.
T dot.
So who that?
Okay. But unajua alafu cities unajua T dot.
Najua na nimeisikia sikia, lakini sasa siku ya first nilikuwa na noma nayo juu nikitaka kuandika nini, nikijitafuta tafuta nini, nilipata na kitu kaa hiyo juu unajua lazima pia nilikuwa nataka kuwa sure hakuna mambo kama hizo.
Yeah.
Nimeisikia sikia but sita concentrate na so ni educate.
Ni Toronto. Toronto ndio itakuwa T dot.
Ala.
Hiyo ndio like the slang name ya Toronto.
Ah, Ningekuwa manze jo, karibu nikue fala. Ushaona ile enyewe ndo maana si poa kusema yeye najua na ujui, juu ningesema sana najua alafu nitoke kaa sijui.
Yeah, jo, yeah. Hey, but buda jo, shukran kabisa.
Buda imenibamba, man.
Yeah, imekuwa ni episode 361.
Thank you. 61.
Yeah, yes, tumekuwa na a Lily Vision alumni.
Unacheza na Anointed High School.
Yeah, the anointed one.
Alili Vision alumni kali sana.
Yeah. Na
Nataka ni big up kila mtu mwenye ako kwa EP, nataka ni big up council mzima, nataka ni big up Manze Josaru, nataka ni big up Jeshi Jimbi Tinga, nataka ni big up Rosalie Iwole Mongi, you know, alafu nataka ni
Rosalie akiwa Nairobi next time jo, mwambie jo iko nene jo. Nataka kache.
Iko nene.
'Cause ule dem ni Kenyan just as much as she's Tanzanian.
Exactly.
Ule ni moja wetu.
Unajua,
Hata Kisapere niliona na understand fiti sana.
Madhake ni Msapere.
Ah, oh, nilikuwa nashangaa like
Ule dem jo, waga Mkenya kabisa.
Madhake ni Msapere. Schooling lower classes ni huku Mtiacha.
Oh.
Sasa ni vile sasa ma aftermath ndo amejipata zile area mzae, lakini ni staunch TZ.
Okay.
100%. Yeah, nataka ni big up Kendi Kiremi. Ameniimbia chorus hatari kwa control hapo, big up yourself. Nataka lazima ni big up pia bana jo Amado. Amado ameproduce vitu kibao sana hapo. Na sasa unaona Amado from hizo siku bado ni kabisa.
Yeah, from way back.
Alafu unafaa uone growth, alafu na feel inafaa ulete hata kama ni 30 minutes Amado kupiga tu story. I feel like akona vitu mingi anaweza aka put out From kwenda kuwa na wa Nigeria huko na nini, from you know experience yake ametumia wase beat watu na kwara na mekaje do and stuff.
Ah, wazi, wazi. Hiyo unatuconnect tu.
Amedo
Alafu unaona cheki sana naturally kitu yenye nadu. Sasa unahitaji do zingine mingi kuliko you know.
Yeah, najua. Naelewa.
Exactly.
Okay. Yeah. So vile tumesema 361 kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 351, 361 tukisema iko nene.
Iko nene.